Bana Zingo, ratiba imetoka.
Ligi kuu ya NBC.
Ehe. Hivi huu msimu utakuwa ni msimu wa namna gani?
Naam. Ndugu yangu, kwangu nadhani utakuwa msimu mgumu sana, yaani moja kati ya misimu migumu sana.
Eh? Kwa nini?
Ushindani utakuwepo ni mkubwa. Unajua kwa nini?
Mm.
Kwa sababu ligi imemalizika muda mchache tu, sawa.
Yeah.
Wakati kwa michuano ya kombe la dunia inaendelea, ligi ndo ilikuwa inaisha.
Mm.
Kwa hiyo ni kama wiki ngapi tu zimepita, alafu mwezi wa 8 tarehe 14 tu mzigo unaanza upya.
Ndio. Tena kinaumana.
Emu, mapumziko ya wachezaji, wamepumzika saa ngapi? Ratiba hii hapa.
Mm.
Alafu shida sio ratiba, labda kuwahi, labda kuchelewa kumalizika kwa ligi, alafu tunaanza msimu mpya.
Tena eh.
Hiyo interval inaweza kawa kweli ni changamoto, lakini ligi pia inatakiwa iwahi kuisha. Yaani imewahi kuanza, lakini inatakiwa kufanyaje?
Na iwahi kuishi.
Iwahi kuisha, watu wanaenda kwenye michuano ya AFCON.
Iwahi kuishi.
Kwa muona ugumu unavyokuwa ya.
Lakini Yanga walisema mwakani tena.
Eh.
Hivi unaonaje wataweza kuchukua hii ndoo hii?
We we Yanga si unawajua, lakini tambo zao watu wa tambo, watu wa tambo, lakini somehow unajua mtu akiwa yuko kwenye piki anafanya hivyo, anatamani aendelee kufanya.
Ha? Eh? Ndio. Eh,
Haimaanishi wengine labda Simba au Azam kombe hawalitaki, wanalitaka, lakini ushindani.
hapana.
Nadhani msimu huu unaweza ukawa tofauti, kwa sababu Simba alimaliza akiwa kwenye peak, alikuwa na kiwango bora.
Ushindani.
Tunaingia msimu mwingine ambao pengine unaweza ukawa na vitu vingi, ugumu, ratiba, lakini pia ni muda mchache wachezaji wamepumzika.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo nadhani kusema tu mwakani tena ni ile kwa sababu wamemaliza wakiwa mabingwa, wanatamani kuendelea hivyo, lakini utakuwa msimu mgumu, msimu wenye ushindani.
Sasa nini umeongea hapo kwamba hawajapumzika vitu vime kwa hiyo unahisi mambo yatakuwa sio poa.
Mm. Eh, eh, Wameambiwa wasajili wachezaji 40.
Aha.
Kama unaweza sajili hata wachezaji 40 ili leo umecheza mechi leo, labda wakina Allan Okello ndo wamecheza, alafu kesho kutwa unaenda labda Arusha kucheza kwenye lile fungo la watu 40 unachukua wengine
Eh. Mm. Eh. Ndio. Ah, unawapeleka kwenye nguvu.
bwana.
Waliochoka wanapoa.
Oh, eh. Wengine wanaenda
Wanaendelea kukiamsha.
hatari sana.
Ah, bwana bwana, habari kama hizi unafikiri unazipata wapi?
Mm.
Ni hapa World Sports 14.
World Sports.
Bana, mimi ni Fia.
Mimi naitwa Zingo.
Mpaka.